Wapendwa, mjue hasa nyie vijana mnayekuwa, ambao wakati mwingine mnakula kwa baba na mama. Kwenye dunia hii kuna kuwaga na mikwamo ya maisha. Kwenye hii dunia kuna wakati watu wanakosa kodi za kulipa nyumba. Kwenye hii dunia kuna wakati watu wanakosa pesa za kununua chakula. Chakula tu cha shilingi 2000, 3000 mtu anakosa. Hii dunia hii. Sasa hiyo inaitwa mikwamo. Kwa sababu katika kimaandiko hasa watu wa kiroho kuna level akifikia, unisikilize. Kuna level ukifikia Mungu hataki ukose chakula tena. Anasema usifikirie tena kuhusu chakula, usifikirie tena kuhusu mavazi. Lakini swali linakuja, watu wangapi ambao tunao kanisani ambao wamefikia kwenye kiwango ambacho hawafikirii kuhusu nguo za kuvaa kwenye matukio muhimu? Watu wangapi ambao tunao wamefikia kwenye kiwango ambacho ndani kwao, yani kwa mfano hapa nikiuliza hapa kanisani sasa hivi, familia ngapi tulizonazo hapa ambapo kwenye store ya chakula kuna mchele kilo 100, kuna unga kilo 25, kuna sukari kilo 10, kuna mafuta lita 10, kuna Blue Band, kuna jam, kuna nyama kwenye friji kati ya kilo 5 mpaka 10, kuna samaki wanayefikia kilo 20 mpaka 30 kwenye friji. Wanyoshe mkono. Yes, ndio hiyo hatari ikitokea vita watu wengi wanaweza wakafa kwa njaa. Hey, kama ikitokea natangaza kwamba hamtoki nje kwa siku 10, nyie mtaishije? Viakiba vyenyewe umeweka vikilo 2. Maisha bado. Bado. Lakini mikwamo ya maisha, kuna watu hapa wataenda kununua leo sukari robo. Mwambie jirani yako, roho ya kununua sukari robo kuanzia leo tunaifuta. Sasa kuna kitu kinaitwa mkwamo wa maisha. Sasa katika mkwamo wa maisha kuna vitu viwili tu kibiblia vyenye nguvu ya kuweza kukutoa kwenye huo mkwamo. Cha kwanza maombi, cha pili sadaka. Sasa tatizo lilokuwepo kwa wengi kwenye eneo la maombi tumejitahidi sana, lakini eneo la pili linatusumbua. Hili eneo la pili linatusumbua, lakini yote tutayaangalia ili angalau uongeze uamsho wako wa maombi, uongeze shauku yako ya maombi, uongeze mapambano yako katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma, naanza na Injili ya Mathayo sura ile nzuri ya 17 na mstari wa Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 mpaka wa 21. Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka wa 21, Biblia inasema, nao walipofika mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti akasema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Na alimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Bwana asifiwe. Wanafunzi walishindwa. Kuna mambo yanatushinda, lazima turudi tuulize. Mambo yakikushinda kama mshirika, nenda kaulize kwa mchungaji. Usijifanye mjuaji. Mchungaji, mbona mambo fulani yamenishinda? Nini kinafanya nisioe? Nini kinafanya nisiolewe? Usijikazekaze kisabuni. Hiki ndio kitu ambacho wanafunzi walifanya. Na usikae na mateso muda mrefu. Usikae na shida siku nyingi. Uliza watu wenye uwezo wa kutatua wakusaidie. Unaona wanafunzi walishindwa. Huyu mzee akamfuata Yesu. Yesu akaweza. Wanafunzi walikuwa ni watu wenye akili, wakasema hapana, lazima tujue sababu ya kushindwa. Mstari sasa wa 10 na Sorry, mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Unamwendea mchungaji ofisini kwake, unakaa naye mkiwa wawili. Wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mbona hii shida imetushinda? Mbona hili tatizo limetushinda? Mbona hili jambo haliondoki? Nenda kwa mchungaji. Kaa na mchungaji, usifiche. Sema naye, kwa nini hii shida imekuwa ikijirudia kila mwaka? Kwa nini hii shida imekuwa ikijirudia kila mwezi? Inatokea vile vile. Wanafunzi hawakuwa wajinga kuuliza, kwa sababu walijua siku moja Yesu ataondoka na haya mambo yatakuja kutokea. Tunawezaje kukabiliana na mambo yasitushinde? Yesu akajibu katika mstari wa 20, Yesu akawaambia, jambo la kwanza, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kiwango chenu cha imani mmejiwekea mipaka. Mwambie mtu fulani, usiweke mipaka kwenye imani yako. Unajua kama wewe mwenyewe unasema huwezi kuolewa kwa sababu umri umepita, wewe mwenyewe unaanza kusema hakuna kazi kwa sababu watu wengi wanaweza vyuo vikuu hawapati kazi. Umeshaweka mpaka wa imani. Sasa hautapata kazi. Na unapaswa kujua hivi, kati ya watu ambao wanasema hakuna kazi, kuna watu wana kazi. Sijawahi kuona Yesu akitembelea watu ambao imani zao wamejiwekea mipaka. Usiweke mipaka ya imani. Watu wengi tumeweka mipaka ya imani, na bila ya kujua tunaanza kuzungumza sisi wenyewe vitu ambavyo vinadhuru maisha yetu. Hivyo unafahamu kwamba Biblia inasema ya kwamba watu wanajua kutumia huu ulimi vizuri watashibishwa matumbo yao. Wewe unajua hiyo? Yaani ukijua kutumia mdomo wako vizuri katika Kristo utashibishwa, utakuwa na hela, watu watakupa vitu. Lakini mdomo wako wenyewe unautumia kuungana na kukandamiza maisha yako, wewe utaenda wapi? Mtu anakwambia umependeza. Huyo mimi nimependeza. Kumbe umezoea kutokupendeza wewe. Umezoea kutokupendeza. Tumekwambia mpendwa, leo umechana nywele vizuri, leo dada umevaa vizuri, sema asante. Na useme namwamini Bwana kwa ajili ya mapendezo zaidi. Eti unaambiwa umependeza, unaanza kusema vinguo yenyewe vya darajani. Kwanza tunawapendezaga vya wapi? Mwambie jirani yako kuna vitu unajimaliza mwenyewe. Mwambie jirani yako hata hapa tuna watu wana tatizo la imani. Shida za kutokuamini, ndio maana kuna vitu vingine haviendi. Kwa sababu tuna tatizo la kuamini. Wewe mwenyewe huiamini sura yako kama nzuri, unatakaje mwanamume mwingine aiamini nzuri aje akuone? Imagine. Kama uamini vile ulivyo, hakuna mtu atakayekuamini. Unavyowaonyesha watu kwamba unaamini ulivyo navyo, na wao wanaamini. Kama ninavyokuonyesha hapa, ninaamini Injili na wewe unaamini, si ndio? Kuna wakati watakuja watu wengi, kuna wakati watakuja watu wachache, lakini naamini kwamba wakati wote na wakati watu wengi. Sasa kama uamini wewe mwenyewe, unataka tukuwekee kipimo gani? Imani yako ni kwamba wewe mbaya. Imani yako wewe ni maskini. Imani yako kwenu hakuna kitu. Imani yako huwezi kuolewa. Imani yako wanaume wote waongo. Mnatuweka fungu moja mpaka sisi. Hamjui kama nyinyi mna wachungaji. Mwambie jirani yako tunataka utoboe. Tunataka ufanikiwe. Tunataka muolewe. Na unajua tunaposema tunataka muolewe, tunamaanisha, lakini sio muolewe tu na mtu yoyote. Unajua kuna mtu ukisema tunataka tuolewe, basi akutana na mlaunga hapo sasa, baba ndio huyu bwana akamleta. Wewe wakuolewa na mlaunga? Eti Jehova atambadilisha mwenyewe. Mungu anabadilishaga kirahisi hivyo? Sio yoyote, kuna mtu special kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari ule wa 21, Yesu, mstari wa 20 tujamaliza. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilofanya nini? Lisilowezekana kwenu. Maneno amesema nani? Yesu. Yesu anasema neno haiwezekani ni lako wewe, sio lake. Unajua si lazima uunganishe. Malaika alikuja kwa Sara.
Sara wakati anababaika babaika, malaika akamwambia hakuna neno ambalo Mungu hawezi. Ukafika wakati wa Yeremia, Yeremia akaonyesha mambo fulani fulani, naye akakubaliana kwamba hakuna jambo lisilowezekana. Ukaja wakati wa Mariamu, Mariamu anatakiwa azae pasipo mwanamume, akaanza kubabaika, akaambiwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu na malaika. Sasa kama malaika alimwambia Sara, malaika akamwambia Mariamu, sasa Yesu anatuambia sisi, kwa nini hatuamini? Kushindikana kwa mambo kunatokana na sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kutokutii neno la Mungu. Watu wengi wanaresist neno, wanashindwa kutii neno. Malaika akisema inawezekana, wewe sema amina. Usiangalie Sara na umri wako, usiangalie Rebeka na umri wako, usiangalie Mariamu kwamba hujampata mwanamume, wewe sema amina. Lakini jambo la pili, kwa nini watu wengi kuna kutokuwezekana kwenye yale wanaopitia? Baada ya kusikia neno hawaendi kuliombea lile neno. Ukisikia neno kisheria, unapaswa kurudi nyumbani, kuchukua muda kuliombea lile neno. Unachokiombea ni hichi, unamwambia Bwana, timiza neno aliyotamka mtumishi wako. Kama nilikutamkia uponyaji, nikakutamkia baraka, ukirudi nyumbani usimalize hiyo siku, usilale, hakikisha unamwambia Bwana, lile neno mtumishi wako alilosema litimize. Maana ni neno jema kwangu, maana ni neno linalonihusu, maana ni neno ambalo nalitafuta. Unajua, ngoja niwaambie, nitaonyesha baadaye kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Wakati Eli alipomwambia Ana, nenda na upokee kama ulivyoomba, Ana akubishana akasema, na iwe kwangu. Bwana asifiwe. Na Mariamu akubishana na malaika akasema, na iwe kwangu. Wewe unabishana na wachungaji wenye na akili nyingi. Au unajua mtumishi, akili nyingi zitakupeleka wapi? Mbona umezitumia na zimekushinda? Ruhusu imani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 akasema, lakini kuna mambo anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga. Sema amina. Sema amina. Sasa hapa lazima upashike. Kumbe kuna mambo yanahitaji maombi mengi ndio yatoke. Namna hii haitoki. Anaambia wanafunzi, hamwezi kutoa pepo za aina hii mpaka muwe na maombi mengi sirini. Msione mimi nimesema hapa toka yakatoka. Uwe na maombi mengi sirini ndio itatoka. Sasa wewe maombi mengi sirini una, alafu unataka kazi. Maombi mengi sirini una, unataka mume. Maombi mengi sirini una, unataka baraka. Bila maombi mengi kuna vitu haviendi. Yesu akawaambia lazima muwe na maombi mengi, muwe na sala nyingi, muwe na dua nyingi. Paulo mtume anasema katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, anasema kwa sala zote. Wewe ushawahi kusali sala zote? Kwa sala zote mkisali kila wakati katika Roho. Wewe unasali kila wakati wewe? Lazima uwe mtu wa sala zote. Lakini sala zote katika Wafilipi sura ile kama sikosea kwanza mstari wa 4, Paulo mtume anasema nikisema sala zangu kwa furaha. Wangapi wameenda mbele za Mungu wanafurahia kuomba na huku wanamshukuru Mungu kwa sababu Mungu hapa mchungaji, Mungu hapa miujiza. Mara nyingi tukienda kuomba tunalia tu. Wewe ushakuomba maombi huku unafurahi, huku unacheka, sasa Yesu Bwana Yesu asante. Hivi na mimi sasa hivi na mimi sasa hivi naonekana, sasa hivi na mimi naonekana mtu. Unafurahia, ushaikuomba maombi huku unafurahi. Yaani umepokea muujiza wa kazi, lakini uko katika maombi, Bwana asante, mshahara huu watanikoma. Ushaomba maombi sala zote. Katika Filipi 1 mstari kama sikosei wa 4, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha, sema amina. Unajua kwa nini Paulo mtume aliwaambia Wafilipi kwamba anapowaombea anasema kwa furaha? Unakuja kugundua kwenye sura ya 4 hawa watu walikuwa wanapeleka hela mara nyingi kwa Paulo. Sasa Paulo anaposimama hivi anasema, yaani Mungu na watu walionipa wasife, watu walionipa, yaani Mungu wa watu wasife, acha wafe wengine lakini hawa wasife, hao wengine wakifa hamna shida, tutakutana nao mbinguni. Unasema sala zako kwa furaha, lakini je, hizo sala za furaha umewahi kuziomba?